Mtazamaji, hapa hakuna mawasiliano tena ya barabara kati ya vijiji vya Muni Sagala na Kilosa mkoani Morogoro kufuatia mvua kubwa inayonyesha kwenye mikoa mbalimbali nchini, huku njia ya reli ikiharibiwa vibaya na mafuriko hayo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya reli nchini TRL Masanja Kadogosa anafika eneo la tukio Kilosa mkoani Morogoro, na baada ya kujionea hali halisi anatangaza kusitisha huduma za usafiri kwa muda.
Na sisi kama watu wa reli, kwa sababu sio mara ya kwanza kupata situation kama hii, tutafanya usiku kucha, mchana kote kuhakikisha njia ya reli inarudi mapema. Kwa sasa hivi kutokana na hali tulionayo kwa abiria ni kwamba tumesuspend. Tutawajulisha abiria kwenye vyombo vya hewa tutaenda kuwajulisha, na hapa pale huduma tutakapoirudisha tutawajulisha.
Abogasti Mosha ni mkaguzi wa kazi za ujenzi kutoka shirika la reli nchini, anasema kuongezeka kwa mafuriko haya kunatokana na kuendeshwa kwa shughuli za binadamu kwenye eneo la miundombinu ya reli.
Swala la hasa uharibifu wa miundombinu ya reli katika hili bonde hili kutoka Kilosa mpaka Gulwe, sehemu kubwa sana imechangiwa na ulimaji holela wa watu ambao wanakuja kulima kando kando ya reli na wanavolima tu kando kando ya reli, unajua reli imepita kando kando ya mto. Kwa hiyo wakilima kando kando kwenye huu mto wanafanya mmomonyoko unakuwa ni mkubwa sana.
Mathis Oz ni meneja mradi kutoka kampuni ya Yapı Merkezi ambao wanahusika na ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge, ambao wanatoa msaada wa kimawazo.
Tumeleta wenzetu hawa wa Yapi na wenyewe mainjinia kuja kutusaidia kuangalia hali halisi, lakini vile vile wakubwa wao walituahidi kutupa equipments. Kwa tunaweza tukahitaji equipment kubwa zaidi kwa ajili ya kuharakisha hii kazi ikafanyika, excavation yake ikafanyika haraka haraka.
So in this condition, I agree with Mr. Masanja and TRL engineers to shift the railway to left hand side.
Star TV imezungumza na baadhi ya wananchi walioathirika na mafuriko hayo, ambao wengi wao wamepoteza mazao na wengine kutenganishwa kwa miji baada ya njia za mawasiliano kukatika.
Yaani maji sasa toka aanze kuingia na siku kama ya 4 hivi. Yanasumbua sana, ndizi, mashamba yameenda na reli imekata.
Kwa mujibu wa mkurugenzi Kadogosa, kwa sasa wanasubiri maji yapungue kwenye mto Mkondoa ili shughuli za ukarabati wa reli zianze na kisha kuruhusu huduma za usafiri kurejea kama kawaida. Mtazamaji, hii ndio hali halisi hapa Kilosa mkoani Morogoro. Ni umbali wa kilomita 294 kutoka Dar es Salaam hadi kufika hapa. Na kama ambavyo unashuhudia, mafuriko yakiwa yameharibu kabisa miundombinu ya reli na hivyo huduma ya treni imesitishwa katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka hapa Kilosa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, Star TV.